Amesema alayhi salatu wassalam, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla laylatin ila as-samai dunya. Allah azza wa jalla kila usiku anateremka mpaka mbingu ya kwanza, mbingu ya dunia. Wakati gani? Hina yabqa thuluthul layli al-akhiri, pale inapobaki theluthi ya mwisho ya usiku. Allah azza wa jalla anawanadi na kuwaita waja wake akisema, man yad'uni faastajiba lah, ni nani ambaye ananiita nimuitikie. Man yasaluni fa'u'tiyah, ni nani anayeniomba nimpe. Man yastaghfiruni faaghfira lah, ni nani anayenitaka msamaha nimsamehe. Unapofika huo muda, Allah anaifungua milango kuwanadi na kuwaita waja wake. Lakini mara nyingi wengi miongoni mwetu tunakuwa tumeghafilika na tuko kwenye usingizi, na ndiyo kipindi ambacho baadhi yetu usingizi wao unanoga zaidi. Lakini ukija katika mwezi wa Ramadhan, masha Allah, huenda sote huo muda tunakuwa macho, kwa sababu ndiyo muda ambao Mtume alayhi salatu wassalam ametufundisha tule daku. Katika yale ambayo unatakiwa uyafanye zaidi ya kula daku ni pamoja na kuutumia muda huo kwa haya ambayo mlango wake umefunguliwa. Man yad'uni faastajiba lah, omba dua. Man yasaluni fa'utiyah, nani anayeniomba nimpe. Kama una lako muombe Allah azza wa jalla. Nani anayenitaka msamaha ili nimsamehe. Tumia muda huo, inawezekana kabla ya daku kidogo au baada ya daku, kabla ya kuingia muda wa alfajiri. Ni wakati nyeti sana sana sana.